Tunatoka huku kwa shughuli ya tulipata na msiba, tunatoka huku kwa mochari. Baba ya mke wangu huyu alifariki, ndio tunatoka kushughulika jinsi venye hayo matanga yatagharamika.
Oh, pole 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 pole.
Baba yako nilikuwa nampenda, siwezi nikamuua. Hiyo mambo yenye unaona hata sijui nani ameweka kwa simu, eh? Hiyo mambo siyajui nani ameweka kwa simu, eh? Nyamaza, sisi tuendelee, tuendelee na shughuli zenye tumekuwa nazo. Tunajua mipango yenye tumekuwa nayo, eh? Unajua mipango yenye tumekuwa nayo. Wewe mambo nikukataza mambo yenye unaona unaleta hapa, eh?
Wewe ngoja. Diana.
Nikukataza unafanya hivi, eh?
Diana. Diana.
Unaona mambo yenye umeleta.
Diana. Wewe si wasaidie bibi yako. Na iheshimi ni aje? Wala kitanda kisichafuliwe. Na huku kumetulia leo. Kwa salama?
Papa.
Ah. Ndoa jamani iheshimiwe, wala kitanda kisichafuliwe na usherati. Huku hakuna watu. At least nimeona, sijui ni wajaribu. Excuse? Ni aje? Excuse kidogo. Excuse? Ni aje mzae? Excuse? Hello? Hello? Hello, mambo?
Yes bro, kuna shida gani?
Yes. Ah, sina hata shida. Hata ninyi nilikuwa naongelesha tu. Nilikuwa nauliza nataka tu usaidizi wenu kidogo, lakini si ya kihela.
Usaidizi gani? Sisi si wa Samaria mema wenye kupatia usaidizi.
Hata ndio maana nimewambia si ya kihela. Yes, so mimi naitwa Thompson na nilikuwa natembea nikimarket kitu. Natafuta watu, tunaongea, wananifanyia marketing ya kitu. So mimi na work na kampuni inaitwa Pasta Show. Na tulikuwa tunatafuta subscribers, we are content creators. So tulikuwa tunatembea tukitafuta subscribers. Sasa hivi tuko 200 and 204,000, 204,000. So tuko road ya 3,000, 300,000 subscribers. So unaona tushafika hiyo 400. So tunajaribu kupush push.
Na simpost tu online.
Yeah, already tuna market, already tuko online.
Marketia online.
That's why tunabidi sasa tunaingia kwa mtaa, tunatafuta tafuta watu at least subscription. At least pia ndio vijana tupate ajira.
Najua saa hii teknoloji iko, inafaa watu vitu kama hizo mnafanya mambo na online, mnapost huko,
Post huko, sio kusumbua watu wakipita kwa njia.
Hata
kutumia social media ndio watu wafanye nini, wasubscribe vitu zenu.
Kuna vitu kusumbua.
ni ukweli.
Lakini sio vizuri kusimamisha watu wenye wako shughuli zao, haujui wanapitia mambo gani, wako shughuli zao wanaenda.
Pole sana. Haki ni ukweli kenye unasema, but nilikuwa naomba tu, mimi naomba tu kama kijana, at least mnisupport, ndio at least unajua leo utanisaidia, kesho pia mimi nitakusaidia. Hujui nitakusaidia wapi?
Sasa hii Pastor Show, what do you deal with?
Hii ni Nairobi.
Mna deal na nini?
Okay, tuna deal na mambo ya couple sana. Tuna dealing na mambo ya ndoa, huwa tunatafuta pia watu wako na wameoana, wanatupia advice venye wamekaa kwa ndoa, venye ndoa yao imekuwa, changamoto, hivyo tu. Changamoto za ndoa at least unaona hata saa hii niko na ile kamera, wale wenye wako pale, sisi nimewambia ni sisi ni watu wa content creators, so hata ile kamera iko pale inawaona, tuko pamoja nao.
Na mbona why are you taking photos kama hujatuomba hii ruhusa? Tayari una capture pale.
Hata haiko off, haiko off, haiko on, I mean.
Unajua kuweka mtu kwa hewa ni kitu mbaya sana.
Unaweka tu aje mtu kwa nini, kwa kamera na hata huja.
Inafaa unamuuliza kwanza ndio ufanye nini, uanze kumumulika.
Ndio hiyo. Ndio hiyo, hata bado hiyo kamera imezimwa. Sasa hata unaona hata iwaki, si unaona? Sio kamera iwaki? Haiwaki. Si unaona? So ni mpaka nyinyi lazima mtupatie ruhusa. Mniambie okay, tunaweza record, mtupeane advice. Hivyo ndio si huwa tuna deal. Lakini hii ya subscription huwa tunaomba tu mtu at least pia si tuji boost.
Na now that mnataka mtu wa support, what inasaidia watu aje kijamii?
Okay, inasaidia jamii.
Unajua lazima ikuwe beneficial pia.
Ni ukweli kabisa. Inasaidia jamii kwa sababu ukisubscribe kwa hii channel huwa inafikia watu wengi, then tunapata followers wengi, then Kitu ingine ni unaona kama venye nawaambia kuna hiyo advice mnapea watu kwa ndoa. Kuna watu wenye wako kwa ndoa na maybe ndoa yao iko na changamoto. Kuna mtu maybe ako na changamoto ya ndoa anafikiria auwe bibi. Unaona kwa news vitu kama hizo. Kuna ule mwenye anafikiria mimi ndoa yangu acha niitoroke. So kuna hizo changamoto. So huwa mkikuja mnatupatia advice, mnatuambia yes, changamoto ziko lakini inasolviwa hivi na hivi na hivi. Unaona utakuwa umemsaidia mtu kama huyo.
Na wewe mwenyewe uko kwa ndoa ama unatafuta tu pia wewe ushauri?
Pia mimi unajua hapa ndo napata ushauri. Sasa that's why natembea huku ni
Hebu unaona aje? Tulikuwa na haraka, tuko na shughuli.
Oh, mtu atuwestia time bwana. Hizi ni gani anatuambia tuko na vitu zetu
Sijui huyu
imagine, I'm sorry, imagine hiyo kitu hata si bure, huwa tuna compensate 30,000.
nzito nzito za tusumbua. 40,000. Utajua hiyo pesa ni legit?
Yeah, huwa tuna
Unajua hii ni Kenya.
ndio ninakwambia hatuwezi kuja na kamera na vitu zetu zikuwe scam.
Kila kitu inakuanga scam. Kwani si hivi ndio karada inakuanga? Before you know camera, before karada.
Hapana, hii si karata. So umesikia mimi nimeintroduce nikamwambia tuko na kamera haiko on until mnipatie ruhusa. Unaona, ingekuwa karada ungeona nimetokea huko nikiwastua nini nini, lakini tuna mimi nimekuja as a gentleman. Yeah.
Lakini sasa nia yako ni gani haswa?
Nia yangu
Sababu unataka tuanze kutokea kwa kamera, watu hatujui hata inaenda ku public, inaenda kufeed aje hiyo nini.
watu wengi wanaenda kuona picha zetu,
Wanaenda kuona watatuchukua aje, like
ndio hiyo.
kusikia maneno.
serious.
So, unajua hiyo itakuwa ni mbaya sana.
That is invading our privacy.
Hata ndio maana unasikia nawaomba ruhusa, nawaambia kama inawezekana, mi naomba tu iwezekane, at least tupeane maoni na mkinisaidia kusubscribe pia na kusupport. Hii ni show ya vijana, msiache vijana wahangaike.
Mbona usound convincing? You sounding convincing sana.
Okay.
Pali Kasongo ametufikisha saa hii.
Ndio hiyo ndio nakuambia.
Hiyo time hatuna.
Sasa that's why nakuambia unajua Kasongo ametuweka huwezi waste time. Time yoyote ina waste lazima ilipwe, so tunakulipa.
So how sure am I? You're just a stranger.
I'm not a stranger, acha nikuonyeshe. Acha nikuonyeshe something hapa. Kuna wenye pia tumekuwa nao hapa tu juu na tuka nini naona nikawapatia yao pia. Tukawapatia yao, unaona? You see? Nimempatia 30,000 yake na ndio hiyo ameenda. Juu tu kuongea tu na sisi.
Unajua
Huwa tunachukua hadi video.
Hebu unaona aje?
the last time hizi vitu zilifanyikia, unakumbuka tulioshwa. Unakumbuka tulioshwa vitu.
Walituosha wakatoroka.
Asa unajua ina link
Sasa sijui
Hata
anyi
tena leo
tuchanganyikiwa ama unataka kutupulizia dawa.
hapana, hapana,
tena leo wanataka watuoshe.
Yeah, alafu anakuja tu peke yake kijana mpole mpole.
hapana. Mimi sitaki pesa yenu.
Unajua unaona vile wale watu weka maunga.
Unajua mimi sitaki pesa yenu yoyote. Mimi sijasema mahali unatoa pesa. Mimi ndo natoa pesa yangu nawapatia.
Unajua once uko na details zetu,
Mimi hata sitaki details yenu mahali. Kenye nataka tu ni wewe ukubali kuongea na sisi, at least tupeane mawaidha, at least usaidie mtu pale. Usaidie familia fulani, familia changa pale.
lakini wacha niulize.
Yes.
Hii Kenya kuna lot of counselors online and everywhere. See, someone can access what he or she wants.
Sasa ndio unajua counselors, but you know counselor huwa hapatiani the real situation yenye
Si lazima sisi tuko tatu.
Hata kuna makanisa ukienda pale wanakupatia ushauri jinsi venye unafaa ukae na
inaendelea.
Kuna hata pastors, kuna wazazi, kuna
mke wako.
Ndio hiyo
elders, everything.
Hizi ndoa changa wanaenda washauri wako kanisani wengi sana,
Sio sisi watu wapita njia
ni ukweli.
lakini sasa kutafuta wapita njia hivi wanataka ushauri wa ndoa ni
tu ati ushauri.
Ni ukweli, it's true.
kitu inaeleweka kweli?
By the way
Unajua hata how sure are you sisi tumeoana ama tuko kwa ndoa?
hata si ndio hata ndio ninyi mmefanya nikafika hapo. Juu mimi nilikuwa naomba tu subscription. So ndio niwaulizie kama mko kwa ndoa. Unaona? So kenye unaona kenye unasema ni ukweli. Kuna kanisa, kuna nini, lakini maybe kuna watu waendangi kanisa. Jua hii kitu ufanyi juu yangu. Unafanya ili kusaidia mtu mwingine. Mimi ukinikubalisha tunawasha kamera, at least isaidie watu wengine. So umesikia tuko na watu 204,000 subscribers. So out of 204,000 subscribers, kuna wengine huwa hawapati nafasi ya kwenda kanisa juu ya changamoto. Unajua kuna kuanga na challenges mingi, hata unaona hii ndoa yangu imenichosha, hata hakuna kitu inaweza nisaidia.
Yenyewe uko na point hapo.
Unaelewa? So ni nyinyi tu, at least senye tunaongea hivi tunapost, ana watch, at least anaona enyewe ni ukweli. At least kuna hiyo shida maybe upo ushaipitia. Unasema enyewe nilikuwa hivi lakini nilisolve hivi. At least pia anaona na si nini ndio shida pia mimi napitia. Kwa hivyo sifai kutoroka, acha ni solve hivi. So hivyo ndo tunasaidianga.
Hebu unaona aje tumsaidie. Alafu amesema kuna
Umesema pesa ngapi?
Kuna 30,000 na bado kuna ka offer zingine hapo juu.
pesa. Pesa. Sasa sijui tumsaidie ama hizo pesa.
Pesa sasa hivi vile tuko na shida hivi, tuko na msiba.
Si unaona tuko na shida, tunahitaji pesa. Sasa unaona aje tumsaidie ama?
Umesema mnapost
Kwa Pasta Show. Pasta Show.
Pastor Show utapatikana, kuna Twitter, kuna YouTube, kuna
Ni YouTube, YouTube, YouTube. Sisi ni YouTubers. Nilikuwa nimesema sisi ni YouTubers. Yeah, Pasta Show. Hata pale TikTok but
How long has this show been going on?
Actually sahii tuko almost is 3 years. Yeah, 3 years.
Sound kitu legit, na kitu original.
We are legit. Yeah.
Lakini in case of anything tutawapata wapi?
In case of anything, mi nakuachia hadi namba yangu.
Mimi sasa sitaki drama ya simu.
Mi nakupea namba yangu.
Unajua unaweza zima simu, usikie tu mteja ana.
No, nakupea all the details mahali unaweza. Unaona sisi hatuwezi toroka. Pastor Show is a big group yenye hatuwezi toroka. Yenye hata sisi nyinyi mkikubali kuongea mtakuwa mmeingia Pastor Show family.
Sasa ni maoni tu hivyo alafu 30,000 pa.
Imagine.
Kuna hii uchumi ya Ruto lazima 30,000 pa.
Just imagine, just imagine. Hata by the ni venye sahii hiyo ingine iko kwa M-Pesa. Ni venye nimelipana, tumelipana lipana hapa hivi. Tumelipana lipana hapa.
Babe, unaona asipotoa hizo pesa tutamfanya aje?
Basi tunapita na hiyo unajua vile tunafanyanga.
Mimi nishaona nyinyi watu wazuri, niruhusu tu nikuweke hii mic hapa. Tupeane tu maoni. Nyinyi watu wazuri. Na najua hii mambo inaweza tusaidia. Si ni kweli? Si tuende pale tu tusimame pale then mniruhusu tunaweza record.
Hope hauta waste time yetu.
Siwezi waste, siwezi waste.
Tuko na haraka, tuko na haraka.
Tuko na haraka, tuko na shida inatusumbua akili.
Hata ikienda sana ni dakika 5. Dakika 5, acha tuwashe. Asha mbio mbio, asha mbio mbio. Twende, twende. Mimi nawaambia ukweli, siwezi wastia time yenu. Na unajua hapa nimewapitisha mahali pabaya, piteni hapa. Na unajua bado hii kitu inasaidia watu wengi by the way, itakusaidia.
Acha tuone kama itasaidia.
Unajua pia inalingana na mawaidha umepea mtu. Unaweza pea mtu mawaidha aseme ni Thompson, nitafutie wale watu wenye tulipatana nao, wale wenye walikuwa wamevaa black, ule mwenye alikuwa amevaa kofia, at least akuje anipe more advice. Unaona? Na hivyo ndo mtu anapatanga kazi Nairobi. Unajua Nairobi inakuanga tu marketing.
So marketing na connection.
Yes, inakuanga connection na marketing.
Lakini connection ya stranger
Inakuwa ni mbaya sana.
Hata wewe mwenyewe utapenda tu, hata wewe mwenyewe utapenda.
ni legit. I hope
Is a legit thing.
Acha ikuwe legit,
This is a legit. Kujeni tu, naambiwa tukuje hapa.
ikikuwa na ukora
Haiwezi kuwa ukora. Mimi hata siwezi kubali ikuwe ukora hata mara moja. Wadau, hiyo imekuwa ngumu. Haya. Niko sawa hapo? Iko chonjo? Haya.
na uharakishe, tuko na shughuli zenye tunako emergency inafaa tuende nazo.
Hata mimi kuja tu hapa, kuja tu, acha akuje hapa, wewe usimame hapa.
Sasa usipoharakisha.
ndio mnasimama huko kwa sababu ya kwangu.
Oh, kuja tu hapo. Wananiambia urudi, wananiambia ukuje hapa. Yeah, so angalia tu ile kamera hivi. Yeah. So mimi nimewambia naitwa Thompson. Si pia nyinyi tuwajue tu jina pale. Acha nikuwekee hii. Hii inaitwa mic. Haya. Si jiintroduce tukujue jina.
Mimi naitwa Levi, tunatoka huku kwa shughuli ya tulipata na msiba, tunatoka huku kwa mochari. Baba ya mke wangu huyu alifariki, ndio tunatoka kushughulika jinsi venye hayo matanga yatagharamika.
Oh, pole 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 pole. Kwa hivyo mmetoka kwa msiba.
Tunatoka kwa msiba.
Ah, pole pole pole. Jiintroduce watu wakujue.
Mi naitwa Diana. Mi ndio BLV, tumekaa miaka 8 kwa ndoa. Nashukuru Mungu, hii ndoa imekuwa mzuri, imesimama kwa neema.
Okay. Oh. Hata at least mmefanya vizuri, mmejiintroduce nikajua nyinyi ni bibi na bwana. Nyinyi ndio watu tunatafutanga watu kama nyinyi, watu wenyewe tunaweza saidiana nayo kwa hii maisha. Si ni kweli? Naona kama sasa mko na msiba, ni mimi mniandike hapo na muandike jina yangu, lazima nitawatolea ka kitu.
Karibu.
Lazima nitawatolea ka kitu. Unajua msiba si kitu ya kucheza nayo. Si ni kweli?
Msiba kwa ndoa ikiingia
Ni kweli.
Yeah.
lazima ilete shida.
Okay. Pole sana, pole sana.
Especially hii ndoa yetu yenye tumekaa vizuri, tumekaa kwa amani, lakini msiba ikiingia inaleta shida sana.
Kabisa.
Lazima kuyumbayumba kutokee.
Kweli. So, nilikuwa nauliza tu hivi. Sasa ndio tuende tu kwa haraka juu nisiwaeke pia juu ya hiyo mambo. Unajua mwenye ako na msiba akili yake kwangi imesettle. Kama ni wewe umepoteza baba.
Babangu ndio amekufa.
Pole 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 pole. So nataka tuende kwa haraka. Usilie saa hii, pole sana. Nataka tuende kwa haraka. Sawa sawa. Hii ndoa yako, challenge gani huu unaona kwa ndoa?
Umesema mko miaka ngapi kwa ndoa?
Tuko miaka 8 kwa ndoa.
Miaka 8 kwa ndoa, inamaanisha mko na watoto.
Tuko na watoto.
Challenge gani na nini umefanya hadi ikafika hapo miaka 8? Kwanza tuanzie hapo, nini umefanyaje, umesustain aje hadi ikafika hapo miaka 8?
Ndoa mara mingi inakuwa ni kitu ngumu sana kwa vijana ambao wangali wachanga, ambao wanaoa, ndoa inakuanga najua kijana akishaamua anataka kuoa, anakuanga na kiherehere, lakini hajui ya kwamba hapo katikati kunakuwa na nini, lazima kuna ugumu ama changamoto.
Changamoto.
Sasa ndoa ukishaamua kukaa katika ndoa, lazima kitu ya kwanza lazima kuwe na uvumilivu. Lazima uvumilie mpenzi wako.
Uvumilivu kwa ndoa. Kweli.
Kuvumilia ni ile hali ambayo unafanya nini, umeshamtambua, umeshamjua nje na ndani. Ukishamjua hivyo sasa uko tayari ni kwa ajili ya kuvumiliana. Mnapovumiliana, magumu ama mepesi yakitokea, lazima mfanye nini? Mnajua jinsi ya kuyatengeneza yakuwe mepesi.
Kuyatatua.
Kuyatatua yakuwe mepesi. Unajua Kiswahili saa zingine inakuwa ni ngumu, lakini utaniwia radhi.
Yeah, naelewa. Yeah.
Utaniwia radhi.
Yeah. Aha.
Ya, sasa kwa ndoa lazima kukuwe na kuvumiliana.
Yeah.
Lazima kuwe na kuvumiliana.
Changamoto kama gani ambayo unaweza tarajia kuona kwa ndoa?
Ndoa mara mingi usipokuwa na pesa, hiyo inaleta shida sana katika ndoa.
Okay.
Kwa sababu kwa nyumba inahitajika mke akuwa anapata chakula, watoto wanapata chakula.
Okay. Kweli.
Lakini usipokuwa na fedha utapata ya kwamba watoto watakaa njaa, mke ataanza kuona ya kwamba wewe hauna manufaa kwake. Utapata sasa ameanza kufanya nini? Ameanza kutoka nje kutafuta mtu mwenye ako na pesa.
Kweli.
Sasa katika ndoa usipokuwa na pesa, hiyo ni changamoto kubwa sana.
Aha.
Jambo la pili, ni lazima mke ambaye umeoa lazima afanye nini? Akuwe mwepesi wa kusikia, lakini sio wa kuweka katika matendo.
Kweli.
Mambo yakuwe anaingia lakini hafanyi nini? Haweki katika matendo. Lakini akiweka tu masikio ni kusikia na kutenda, huyo mke hawezi kukaa katika ndoa.
Okay.
Sasa hii ndoa yetu, mke wangu amekuwa ni mtu wa kufanya, mtu mvumilivu, anavumilia, hasikii mambo ya majirani. Majirani wakitoka huko akimwambia hivi na hivi, anawakataza, anawaambia hapana, hiyo katika usiniletee shida katika ndoa yangu, mimi nimekaa kwa amani. Hiyo ndio kitu ambacho kimefanya nini, sisi tuko jinsi venye tulivyo siku ya leo.
Wow. Ma, unajua inakuanga saa zingine ngumu ku mwanamke kuvumilia ndoa miaka 8 yote.
Yes.
Lazima kuwe na changamoto, upate amebeba vitu zake amerudi kwao, mzee amerudi, ameenda kwao wakaongea, wakasikizana tena wakarudi tena kukakua. Wewe kwako imekuwaje? Kushaikuwa na vitu kama hizo?
Kwa hakika ndoa si jambo rahisi. Ndoa inataka kitu ya kwanza mlipendana. Inataka kuvumiliana, kujuana polepole kwa sababu kila siku ni siku ya kujuana na kujua tabia za mtu. Kuna zingine huwezi ziona hivi physically. Lazima ukae na huyu mtu umsome, ujue tabia zake, ujue reactions zake. Na pia the fact that unatoka from different backgrounds, ila hiyo pia inakuwa changamoto kwa sababu he is from a different background, I'm from a different background. So we have to come together. I have to condone his nini tabia zake na pia condone tabia zangu. Kwa juu si rahisi. Kwa juu hatujalelewa na wazazi mmoja ama familia moja.
Okay.
So akona tabia zake na tamaduni zao na sisi tuko pia na zetu.
Zazeni.
Sasa ndio tukae chini tukupendana ni kitu moja, lakini kuvumiliana na kujua tabia za mtu na kuhakikisha utaishi na yeye milele si rahisi.
Yeah. Okay.
Kuna wakati nafikanga mwisho, unasikia ni kama sasa hapa nimechoka, lakini sasa unaambia Mungu akupe nguvu.
Wewe ishai kufikia situation kama hiyo?
Kuna wakati ishawahi fika, kwanza hii issue anasema ya pesa, as much as watu wanasemanga mapenzi bila pesa inaenda mbali, sijakataa, lakini kuna wakati mwingine pia hatuwezi kula love, si ndio?
Ni ukweli.
Hiyo pesa inatakana, kuna watoto pale, shule inatakana, nyumba. Imefika mahali siwezi sema nitamlaumu, makosa ilikuwa yake. Kuna wakati kazi ilikatika, na mimi pande wangu pia Biashara haikuwa inaenda vizuri.
Okay.
So ikakuwa ngumu. Ikakuwa sasa tumeshikanisha nyumba, tujalipa miezi kama 3.
No.
Watoto pia shule wanafukuzwa, kukula ni ngumu.
Yeah.
Pia alafu pia hii kushinda ukiomba kwa relatives na kuletanga aibu fulani kwa familia.
Inaletanga, yeah. Inaleta madharau fulani.
So imebaki mimi na yeye. Lakini sasa inafika wakati anaona imekuwa mzigo, ananiangusha. So unaona mimi niko hapo, watoto wakisikia njaa wanaenda kwa mimi, naye mtu wa nyumba akikuja yeye anajua bibi, haonangi bwana, bwana anatokanga asubuhi arudi jioni.
Anakuangushia kwa mama. Yeah. Ni ukweli.
Hodi anapata nani? Bibi.
Bibi.
Sasa uko hapo unajaribu kudanganya, unajaribu kupeana excuses, una feel like yani imekujaa.
Una feel vibaya.
Halafu akikuja ametoka huko labda haijaingiana pale alikuwa ameenda. Haijaivana, labda alikuwa ana expect atakuja na pesa, hajakuja naye. Amekuja na kisirani, anaangushia nani?
Wewe.
Sasa unaona hiyo pressure inakuwa, unaona saa ingine unafika mwisho unasema sijui ni muache tu niende, lakini sasa ukiangalia tena hao watoto unaona watateseka.
Inakuwa kwa.
Saa ingine kitu inakwambia beba watoto muache peke yake.
Okay.
Ingine tena ukikumbuka, ukiangalia ndoa ya kwao, babake na mamake wamesimama. Baba yangu na mama yangu pia pande hii wamefanya nini?
Wamesimama.
Wamesimama. Kumaanisha hii ndio yenye walivumiliana.
Ni ukweli.
Walikubali for better for worse.
For us.
Sasa nikasema wacha, nikaenda kanisani nikaomba, nikamwambia Mungu anipe nguvu. Unaona? Anipe nguvu ya kusimama na even though it's never sweet roller coaster.
Na ndoa yako. Yeah.
Inakuanga saa ingine rough, saa ingine hamwezi tu kuwa mnaenda mkismile kwa kitanda kila siku.
Hiyo ni ukweli.
Mnaamka saa ingine kila mtu ako na hasira za kwake. Mimi tayari roho imeshajaa, akili imejaa.
Yeah.
Yeye naye pressure iko under him kwa sababu mimi nikisha watoto washanililia, landlord amenililia, yeye ametoka huko amenimwagia. Pia mimi nitamrudishia kwa sababu he is the head of the family.
Yeah.
Sasa namrushia hiyo pressure.
Yeah.
Jua vile utafanya, watoto ni wako, mimi ulinitoa kwetu kaa sina mtoto.
Ni ukweli.
Yeah.
Okay.
Na ulinitoa kwetu pale nilikuwa naishi maisha mzuri. Na ukasema utawezana. Yes. See, it's your responsibility.
Hiyo ni ukweli.
Usema utawezana. Pambana baba, sukuma vile unaweza.
Uko na mawaidha mzuri. Na sijui mbona mlikuwa mnakataa hii story. Na venye nasikia mnaongea vizuri. Kuna issue yenyewe nitauliza na hii swali itaenda kwako. Ni sawa sawa. Unapata maybe venye umesema mmekosana kwa kitanda. Mzee anataka rights zake. And yes, unajua hali sio mzuri. Ni poa kama mwanamke, ni poa kumnyima ama unafaa kumpatia?
Sasa hapo ina depend. Unajua hii right inafaa kuwa enjoyable. Ana enjoy, anafaa kuenjoy na pia mimi nafaa kufanya nini?
Anataka rights zake kuenjoy.
Hii kitu haiwezi fanyika kama niko na njaa. Ni ukweli. Haiwezi. So hapo kuna wakati inabidi sasa itabidi tu apambane akazi.
Inabidi unamnyima.
Yeah, kwa sababu tutafanya aje nikiwa na njaa? Nimetoa wapi nguvu? Na bado nikiamka hapo watoto wako na mimi, sijafua, sijafanya nini, unaona?
Lakini sasa si unajua umekuja point yenye nilikuwa nataka kabisa. Wakati umemnyima juu ya issues zako, akaenda akatafuta, okay, issues zenu, akaenda akatafuta mwingine nje, utacomplain?
Issues zetu. Yes. Ngoja hapo kwa kutafuta mwingine nje. Yeah?
Eh.
Makosa yote bado inarudi kwake. Kwa sababu kama angekuwa ame provide everything, maisha ikakuwa smoother, everything will be okay.
Okay.
And then hapo kwa kutafuta mwanamke nje, it also depends with your partner. Unaona? Maybe kuna venye mnaongeanga kwa juu, niko sure sio kila time pia mimi nataka haki zangu atakuwa ananipatia 100% sure. Kwa juu pia kuna wakati pia atakuja na reference zake kutoka kazi, I feel like leo.
Hataki.
So hiyo time ata expect me ni understand, right? Lakini sitakimbia nje. Kwa nini yeye akimbie nje?
Okay. Sitaingililia sana. Ushaipata, ushaishuku ama kupata bibi yako akiwa na mpango wa kando ama mtu yote huko nje since mmekaa miaka 8 kwa ndoa?
Huyu mke wangu, huyu sijawahi mpata akiwa na makosa yoyote. Huyu tangu tupatane tumeishi vizuri kwa amani. Sijawahi mpata kama ametoka katika nje ya ndoa. Huyu tumeishi vizuri na yeye.
Ah. Ushaishuku watu ukapata bwanako tu message, tu message, hata ka lipstick kwa shati ushaipata?
Okay. Mimi kusema kwangu, kusema ukweli, sijaipata. Hivi tu vile unamwona ni mpole, anakuanga tu hivyo mpole. Unajua wanawake tunakuanga fishy, tunakuanga CID chini ya maji.
Yeah. Kweli.
So unachunguza hata huko kwa kazi, lakini hata hao marafiki unachunguza background, sijaisikia.
Okay. Ujaimpata.
Sijaimpata, sijaisikia.
In case Upate bibi yako huwa anaenda nje ya ndoa, unaweza react aje kama mwanaume?
Huyo kitu ya kwanza, mke wangu huyu jinsi venye nimempenda. Nikipata ametoka katika nje ya ndoa, ameenda mpango wa kando.
Ameenda huko kwa mpango wa kando akapeana.
Huyu nikipata amepeana, kitu ya kwanza hiyo atakuwa moyo wangu utakuwa ni kama umekufa kabisa. Kwa sababu moyo ndio unapenda. Sasa nikipata ya kwamba ameenda katika nje ya ndoa, huyo nitakuwa heartbroken kabisa. Sitakuwa mtu tena.
Unaweza mfanyia nini?
Nitakuwa na hasira sana. Huyo naweza katakata tu. Huyo nakata, hata sitakuwa na urafiki wowote ama na huruma yoyote na yeye. Huyo nakatakata na ua.
Hey, unaua.
Huyo naua kabisa.
Ah.
Atakuwa ameharibu, atakuwa amevunja ndoa yetu kabisa. Kwa sababu hiyo ni makubaliano ambayo tuliweka.
Umesema okay.
Ya kwamba mtu yoyote hakuna kuchiti mwingine. Tuishi tu kwa amani.
Umesema ukimpata anaenda nje ya ndoa unaua.
Huyo naua, huyo sina urafiki na yeye.
Umesikia? Ukipatikana unaenda unauliwa. What about ukimpata anaenda nje ya ndoa?
Hiyo imeisha. Kwani bado kuna kitu tunaongea hapa? Si ni mimi na watoto, forget and sahau. Tuna move on. Wajua sasa kama ona ule ako better, si aingie ingie.
Okay.
Yeah, songe mbele na yeye.
Mnanifurahisha. Kuna kitu nataka kufanya na nataka kuhakikishia kuwa mko loyal. Na mkiwa loyal, kuna ashakupelekea mahari? Ushapeleka mahari?
Na ndio nilikuwa najipanga.
Ndio unajipanga. So sisi huwa tunafanya kitu fulani hapa.
Nilikuwa
So umesikia hii channel yetu ni ya wanandoa. Huwa tunasaidiana. Kuna test huwa tunafanya. Tunaangalia kama mko loyal, kama mko waaminifu kwa ndoa. Sisi na grupu yetu pale tunachukua ng'ombe 6. Tunatoa ng'ombe ngapi? 6. Tunakupatia, unapeleka kwa kina bibi. Na on top kuna 30,000 yenye niliwaambia pale tunawapatia. In case tumepata mko loyal, kuwa mko mwaminifu kwa ndoa, hamwendi nje ya ndoa, ninyi mko clean, tunachukua ng'ombe, tunatoa ng'ombe 6 plus hela tunawapatia ili uende utoe mahari. Unajua anasemanga bibi hatukae naye miaka 20, miaka 30 kama hujapeleka ng'ombe, huyo sio bibi. Kweli uongo?
hapo umesema.
Na wanasemanga in case ukufe kama hujatoa mahari, huyo haizi kukuzika. Si ni kweli?
Hawezi.
So unaona vitu kama hizo, tunatakanga tuzuie vitu kama hizo ili zisifanyike. Unajua watu wanakosa, si ati mtu atakaye kupeleka mahari juu ya kupenda, anapeleka, anakosanga juu ya mfuko.
Mfuko.
Si ni kweli? Sasa sisi tumejitokeza tusaidie jamii. Uko tayari kusaidia
Sasa umesema ati unataka kupima kama tuko loyal katika.
kama mko loyal kwa ndoa?
Sasa utapima kivipi ati sisi tuko loyal? Yaani unatembea na vipimo gani zenye unataka kutupimia hapa ati sisi tuko loyal?
Hata ni rahisi, hata si kazi.
Sisi wenyewe tunajitambua, tunajijua kwamba tuko loyal.
Tunajijua, tunajiamini. Tunajiamini.
Mbona unataka kusema ati unataka kutupimia tena?
Unajua kila mtu huwa anaamini ndoa yake na kila mtu huwa anajua ndoa yake iko loyal. Lakini unajua kuna kwanga na msema kweli mmoja tu. Msema kweli mmoja, unajua ni nini? Ni simu. Simu ndo huwa na siri ya kila mtu.
Ile si simu ni personal item.
Ndio hiyo ndio nakwambia, ndio maana nimekwambia huwa na siri. Unajua kwa nini? The same statement yenye umesema inakuanga personal item. Unajua vizuri hii simu yangu nikiwa nayo bwana wangu hawezi shika. Hata niende ni cheat, niongee, niko na kampango naongeanga na yeye kwa nyumba. Bwana wangu hawezi shika simu yangu. Juu simu yangu kuna slogan ilitokea ikasema simu yangu ni yangu, yako ni yako. So unapata cheating inakuwa juu sana. Hata kwa nyumba unaongelesha bibi, unaona tu ako kwa simu. Unashindwa huyu. Wewe unajua hutaki kuweka mind mbaya. Si ni kweli? Lakini maybe anaongea na mtu hapo hapo tu mali huko. So simu ndo sisi tunaangalianga, tunaingia kwa messages tunaangalia, tukiona uko sawa, tuone huyu mwingine ana mambo mbaya, sisi na yeye, sisi tunakupatia ng'ombe 6 na pesa. Pesa tunakupea saa hii. Then ng'ombe tunasikizana, wewe unakuja tunakupeleka, tunaenda nawe saa hii kwa ofisi zetu, unajua siku uko tayari unatuambia, tunakuambia shika ng'ombe zako.
Ndugu yangu hapo mahali pa simu napo, unajua mbona ikaitwa simu?
Najua ni ngumu, ni confidential, lakini unajua
Hii ni simu hii ni kifaa changu mimi peke yangu.
ndio hiyo, lakini unajua
Sasa itakuwaje tena uanze kuchukua simu?
Anze kuchokora na huyu ni
ndio hiyo.
Uanze kuchokora simu, uende kwa message, uende nani kitu yangu mimi mwenyewe ndio natumia.
stranger. Eh, personal.
Sasa ndio hiyo, ndio maana nimekuambia simu ndio inakuanga na personal information yenyewe unaweza jua kama bwanako anakucheat, na hapo ndo unaweza jua kama bibi yako ako loyal kwako. By the way, acha niwaambie ukweli. Unaona hao watu wenye unapata mwanaume amekufa na amekufa na ukimwi na bibi ajui. Ushaisikia scenario kama hizo? Unapata nini imemuua ni ukimwi, na si ati alitafuta ukimwi, ni hiyo bibi hakuwa anajua. Kwa hivyo bibi anakuja kugundua kumbe ako na ukimwi wakati bwana amekufa. Juu ya nini? Juu ya kuficha informations. Hawakui loyal, lakini the moment mko loyal, mambo yenyu inakuwa sawa.
Simu itaonyeshaje tuko loyal kama tunaaminiana, tunajuana?
Sasa ndio sana kwambia mimi nikishachukua simu nitakuonyesha tu, siendi na mahali, nitakuwa tu hapa hapa, siendi mahali nayo.
Hizo beba hapo mahali pa simu.
Nini Nairobi anaweza toka mbio, za kimbia
Hapo pa simu huyo anaweza toroka.
Siwezi, mimi na
Alafu hii
na vile bado tuko na shida mingi
promise.
simu yangu mimi imeweka vitu ambazo ni
inatusumbua.
Alafu ndio hiyo ndio nimewambia.
ziko confidential kabisa. Sasa tena akienda achukue simu ajitumie vitu zangu itakuwa namna gani?
Hata siwezi jitumia.
Huyo atajitumia vitu zangu.
Hata sikiza, uliniambia unaitwa Diana. Diana na Neville. Mimi siwezi jitumia vitu zako. Simu nakagua tukiwa na wewe, hata siendi mahali, si ati nasema ati akaeni hapa ni a ni tukiwa na wewe hapa hapa tunaangalia, alafu unaona bado mko na hii shughuli ya matanga venye mmeniambia, bado naweza saidia, naweza ona kama naweza ongea na watu wangu tuone kama tunaweza chip in mkiwa loyal, tunachangisha.
Eh.
Umesikia tuko watu 200 204,000 subscribers, tunaongea tu nao, tunaambia tusupportini hawa watu at least watolee 100 100. Imagine watu 204,000 wakitoa 100 100.
Sasa niulize,
Hii Kenya.
Yes,
ukipata sisi hatuko loyal na tayari tuko na msiba, utatusaidiaje?
nitawasaidia. Ndio nakwambia, ndio sasa hiyo situation nakwambia, naambia tu watu wangu tusupportini hawa watu na 100 100. Msiba itakuwa inaenda vizuri sana. Na uzuri yetu unaona sisi sasa tukiamua kusupport lazima tukuje tu record juu ya kuchukua documentary ili tuonyeshe pia mtu mwingine, watu kama nyinyi tunaonyesha tulisaidia na hivi inakwanga hivi na hivi. Kama mtaniruhusu tu.
Bebu, unaamini huyu mtu? Unajua hii Kenya kila mtu amekuwa kama mwanasiasa. Unajua wakati anatafuta kitu kama huyu sasa yeye amesema anatafuta subscribers.
Anaongea vizuri.
Unajua sasa anatafuta bado hatujafanya nini, hatujampea. Lakini tukimpea anakuwa kama mwanasiasa. Utapata kwamba ametuepa, hatutapata hizo pesa.
Tuko
Siwezi epa.
Niko kama
na msiba.
Siwezi epa.
mwanasiasa wakati
In fact, si mimi nawaambia ukweli. Unaona kitu inarekodiwa na kamera. Hii channel yetu ni kama Citizen. Ushaisikia Citizen?
Unaweza block. Unajua in Kenya
Ushaisikia ngoja,
inaweza
anything is possible.
kuna swali nataka, ushaisikia Citizen TV wameibia mtu? Tuongee tu ukweli.
Tujasikia, lakini behind the scene hatujui.
Ushaisikia? Ndio hiyo. Sasa unaona hii ni kama Citizen. Tunakuanga the loyal, by the way utaipata media loyal East and Central Africa kama hii yetu. Pastor Show. So unasikia hata ni jina ya kikanisa. Pastor Show. Very loyal. Fans wetu wanakuanga loyal na sisi huwa tunakuwa na umoja. Tunapenda kusimama na watu. So hata kama venye umesema uko na hizo mambo ya msiba, tutasimama na wewe. Alafu unaona pia mlikuwa mnasema masaa. Hata sasa hii imagine mlikuwa mmenipea, tulikuwa tumemaliza. Nikawapatia pesa yenu, mkaendelea. At least iendi saidie mahali. Najua sasa hata kuna meeting mnafaa kuwa nayo.
Eh.
So hata nilikuwa tumemaliza, nikawapatia pesa yenu, mmeenda pale, mmepiga shopping 1 2 3, tumesaidiana.
Lakini si unajua loyalty does not come that easy. Ndio sisi tukiwa loyalty ilichukua miaka more than 8.
Ndio hiyo, ndio.
Sasa wewe tumekutana tu na wewe tunakuja kukupea simu.
Ndio, unajua hata mimi kenye nasema,
Unaweza ona kitu yenye hufai kuona kwa simu yangu.
imagine hata ni wewe, benefit ni kwenu, hata si kwetu. Benefit kubwa ni kwenu. So unasikia hata offers tunatoa.
Lakini niulize, mbona mnatoa pesa nononono kwa strangers hatujui? Unajua there should be something in for you.
Because we want, unajua hii society watu wengi wamekuwa like hawako loyal kwa ndoa zao. Tuongee tu ukweli.
Kweli.
Kumekuwa na hiyo misunderstanding kwa ndoa. So tunatoa hizo zawadi kubwa ndio watu wakuwe loyal kwa ndoa. Tupate at least Kenya kuna the loyal couples.
Una understand? Familia imara yenye inatoa watoto imara. Hiyo tu ndio our lengo, our goal.
Unaona?
Mimi simu yangu sijawahi, mtu yeyote hajawahi shika simu yangu.
Nisaidie simu yako mama. Mimi siwezi enda mahali.
Lakini 30K ni pesa mzuri.
Simu yangu
Unajua sasa hatuna na tuko na msiba.
mimi mtu kushika simu yangu, mtu hajawahi shika simu yangu.
Fikiria, fikiria tu bro. Natoa ng'ombe 6, natoa ng'ombe 6, natoa bado tunakupatia 30,000. Instead bado kama uko na nyumbani tuna installing bado solar. Mkitufurahisha sana tunaweza waekea bado solar for free.
Bebu, wewe utapeana simu yako.
Na kwani kuna kitu ya kuficha yenye unakuwa na simu?
Hakuna, lakini wewe utapeana tu simu yako.
Hiyo simu kama unakubalingi mimi nishike, kwani akishika nini inafanyika?
Ndio nashindwa, unajua nashindwa mbona mna, unajua by the way watu wanabia vingi hivi ni watu wanakuanga na mambo fiche.
Kwa nini roho yako ni mzito kutoa? Sawa, nipatie mimi basi.
Sisi tumekaa vizuri na wewe.
Tumekaa vizuri kabisa.
Tumekaa miaka ngapi?
Lakini mbona una baby kama kuna kitu unaficha?
Tumekaa miaka ngapi?
Nani?
8. Ushaiona shida yote? Sasa mbona leo wewe peana simu yako kama itakuwa sawa, wapeane hizi pesa twende.
Sijaona. Na kwa nini unakubali nipeane yangu? Si upeane yako tuende tupate pesa. Si umesikia ni simu ya watu wawili?
Wewe peana yako.
Nikipeana mtu mmoja hiyo 30,000 hakuna, si ndio?
Hakuna. Lazima tukue na simu mbili zote.
Unakumbuka mzigo tunatungojea?
Kwani mzee kuna kitu naficha?
Kuna kitu unaficha?
Hakuna kitu yenye naficha.
Na ni nini? Si ungeleta tu tulete.
Na shida iko wapi?
Tufanyie hiyo kitu mbio mbio. Mimi najuanga mzee ndiye anakuanga kichwa ya nyumba imara.
Ni venye
Hebu fikiria 30,000 ina sound aje?
unajua ni venye simu yangu sijawahi patia strangers kushika simu.
Sasa ndio nakwambia, yes, kenye
Sasa leo itakuwaje?
Sasa unajua
tutafanya, acha nikwambie, utasimama hapa, unasimama hapa, mimi nasimama hapa.
Leo itakuwaje?
wewe ndio umekubali mtu atuongeleshe. Si mimi nilikuwa naenda ukanivuruta.
Leo itakuwaje?
Si nilikuwa naenda ukaniambia tumsikize.
Mimi najua mimi sipendi kupuuza watu.
Sasa ona uchungu.
Najua kukutana na mtu kwa sipendi kumupuuza.
Sasa umemsikiza alafu umekata kumaliza Kenya na nini? Tungekuwa tunajuaje kama kuna pesa kapo? Sasa umekubali kusimama.
Peana simu masaa tunaona tunachelewa kuenda.
Si upeane, si ni simu mbili sio simu moja.
Huyu hata already ndio yeye amekubali kupeana.
Simu mbili sio simu moja.
Huyu amekubali kupeana.
Sawa, angalia simu yake.
Tupatie yako pia mzee.
Angalia yako, angalia yake.
Usikuwe hivyo.
Kwani kuna mambo fiche?
We angalia. Hakuna.
Na mbona una nini unakataa?
Hakuna kitu ya kuficha hapo. We angalia simu yake.
Mbona?
Ikiwa turudi hizo pesa sisi twende. Tunahitaji tununue hata mahindi watu wakule.
Sasa si ndio hiyo.
Wewe angalia hii simu.
Ndio tunataka mahindi, lakini simu moja haiwezi leta hiyo pesa yote.
Wewe tangulia angalia simu. Tangulia uangalie simu.
Ongea na yeye.
Usikuwe roho.
Ikiwa sawa tupatie pesa sisi twende.
Ongea na yeye.
Bebu, usikuwe na roho mzito. Angalia tu 30,000 ni pesa yenye hatuna kwa sahi na tunahitaji.
Ona, no, unaona? Yeye wacha angalie hiyo.
Hebu kumbuka ile loan tuko nayo. Sikiza, sikiza kwanza. Achana na huyu, sikiza kwanza. Kumbuka ile loan inatudai kwa bank. Angalia sasa hivi fadhili amekuwa. Sasa unajua wewe ndio unaangalia kwa juu, mimi ndio msichana mkubwa, mimi ndio first born. So unaangalia mfuko wako. Sasa hatuna pesa. Tutatoa wapi 30,000?
Wewe unaamini aje huyu mtu atapeana hizo pesa?
Na si wewe si ndio ulisimama, si nilikuwa naenda ukasema tusimame tumsikize.
Mimi nimetaka tu kusikiliza chenye anaongea.
Lakini 30,000 hata kama ni wewe kusimama tu kuongea upate 30,000 nadhani mchezo. Wakileta mchezo si tunapita nao kwa polisi kwani? Si unajua tuko na namba yule mkubwa.
Utawapata wapi?
Si tuko na namba yule mkubwa. Unaona hivi vile tunaongea, simu hiyo simu inawarekodi tu polepole, wewe usijali. Toa tu simu uangalie.
Sawa, acha nimpee tu.
Unless kama kuna kitu unaficha. Mpe tu kiroho safi, sio hivyo.
Asante, asante.
Na kuna sehemu haufai kuenda katika hiyo simu.
Mbona umekuwa mgumu sana kwa hii simu?
Hiyo simu usiende mahali pa message.
Huyu ndio mtoto wenyu, mko na beautiful kid by the way.
Usiende kwa WhatsApp kwa hiyo simu.
Unajua password yake? Juu yeye najua hizi niekea password.
Usiende kwa WhatsApp ya hiyo simu.
Juu nataka nianze tu na hii yake. Juu nimeshindwa mbona, unajua ukiona mtu anakuwa mgumu kwa kitu,
Ama anza na yangu, ni kama kuna kitu naogopa. Hebu anza na yangu kwanza, labda anaweza nishuku.
unajua by the esteems zangu zinanisimama hivi kamera ikuone. Kuna by the kuna kitu yenye huwa tunafanyanga. The moment tunaona mtu anakuwa mgumu kwa kitu, there is something. Unaona kama wewe umenipatia tu rahisi, inamaanisha unajiamini.
Mimi najiamini.
Lakini ukiona mtu amekuwa mgumu kwa kitu, there is something.
Lakini hivyo ndio inakuanga.
Hivyo ndio nakuanga.
Kitambo akubali kitu lazima akuwe convinced.
Haya.
Hiyo simu nimekataza, kuna sehemu usiende.
Acha niangalie tu.
Hiyo simu usiende, usifungue mahali popote kama pa WhatsApp messages, hapo usiende hapo.
Mbona nisifungie WhatsApp?
Kuna vitu hapo confidential.
WhatsApp hii simu iko ameficha wapi? Mbona umeweka password kwa WhatsApp?
Nimekwambia kuna hapo vitu confidential ambazo mtu hafai kuona. Kuna hapo shughuli zangu za kibiashara zenye huwa nafanya. Sasa watu wakiona wataweza niibia pesa.
Ndio maana nimeweka lock.
Ita take time. Time inaenda. Tutangojea nyumbani, kuna meeting inafaa ianze.
Hata namaliza tu. Otiende Amollo, huyu si Otiende Amollo. Ni Otiende Amollo mmoja namjua ama?
Si ni Omolo tu wa kawaida mwenye nafanya na yeye biashara.
Oh, huyu ni wa biashara.
Huyo tunauza na yeye biashara ya manguo. Naagiza kwake analeta tunauza.
Unaona nimesearch hapa the word party time. It's party time. Unaona? Hapa tuko WhatsApp. Unaona imeniletea Otiende Amollo. Acha tuiangalie.
Na naongeanga naye sana.
Acha niangalie.
Hebu angalia labda kuna bash na tujaambiwa wanapanga kunisurprise na sijui.
Na usichukue muda, usichukue muda.
Hebu angalia.
Kumbe ndio maana alikuwa anakataa na simu. Wa?
Ni mazuri, unajua my birthday is coming up.
Hii ndio maana ulikuwa unakataa na hii simu.
Ni simu iko na nini? Wewe umeona nini kwa hiyo simu yangu?
Nimepata nini?
Kuna sehemu nimekataza usiende hapo. Kama umeenda kwa hiyo simu kuna hizo sehemu tutakosana. Kwa sababu nimekukataza.
Wewe unashika hii simu.
Si ni bwanangu lazima nishike, lakini kuna zingine ameweka password. Sasa nikwambia mimi zaidi lazima nicheze kimimi.
Mwisho kushika hii simu ilikuwa lini?
Kabla father ya pass hapo. Yeah, juu nimekuwa busy here and there.
Ilikuwa mwisho.
Nilikuwa nimetravel kidogo na watoto.
Hebu kuja nikuonyeshe kitu.
Tena mnagonga wapi?
Si unajua kusoma? You know Otiende Amollo. Angalau venye huwa anamwambia, hata ni bwanako amemwambia. I hope it's party time. Ulimaliza shughuli nilikuambia. Otiende Amollo akamwambia, don't worry, everything iko at part yake. Unaona? Akamwambia we, ebu harakisha cause masaa masiku zinasogea. Sitaki Pasaka ifike kama huo mzee anapumua. Omollo akamwambia we acha wasiwasi, si ulishanipea kazi. Mimi najua kazi yangu na huwa sipendi mtu ananifunza kazi. Huyo akamwambia, bwanako akamjibu akamwambia ni sawa sawa, ni venye tu nakuambia hivyo juu naona masiku zinasonga na sioni ukifanya anything.
Na ni mzee mgani unaongelelea?
Sijui.
Angalia labda kuna photos.
Sijui. Haya. Huyo akamwambia, akamuuliza, so mna plan kummaliza aje? Omollo akamwambia tutamset up tu ionekane ni kifo ya kawaida. Hatutaki wajue kuwa ameuliwa. Huyo akamwambia so aje? Akamjibu akamwambia wewe tulia, tulia nikuambie. Akamwambia aje? Unaona? So hivi hii ndio plan tuko nayo. Tutamkuta kwa anakuanga mzee wako anakuanga na gari?
Kuna gari.
Tutamkuta kwa gari yake na hapo tutamnyongea hapo na tumuulia hapo,
Nimekataza simu yangu Mbona mnaenda kuangalia simu yangu?
then tugonge gari ionekane kama accident.
Nimekataza mambo ya simu kuenda kusoma hiyo
Hey.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
simu.
Unaona?
Mbona mko hivyo?
Then wakamwambia ukimaliza, mkishafanya mission nitumieni picha, ni make sure ni deal imekazi imeisha.
Hebu hiyo photo.
Acha ifunguke. Nataka data. Huwa kuna data. Acha ni hotspot mbio mbio. Hey, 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 hey.
Ni mzee mgani wanaweza kuwa wameuliwa?
Acha ni hotspot hapa mbio mbio.
Na sikuwa najua bwanangu anakuanga hivyo.
Acha ni hotspot hapa mbio mbio. Acha ni hotspot mbio mbio.
Acha unipatie simu yangu.
Ndio unajua huyu mtu? Mimi simjui, sijui kama unamjua.
Hey, huyu ni babangu.
Ni babako huyu?
Babangu. Hata hiyo koti.
Hii ni the best jacket yenye napenda. The favorite one.
Akamwambia well done. Najua kazi sasa iko sawa.
Mbona mmekwamilia simu yangu? We bro, mbona mmekwamilia simu yangu?
Kuwa mpole, kuwa mpole.
Eh?
Wacha nione hii message ya mwisho, kuwa mpole.
Eh? Simu yangu si nimewakataza mambo na simu yangu.
Ndio hii. Well done. Najua kazi sasa iko kamilifu.
Eh?
Huwa akamuuliza so pesa yangu unanilipa when?
Hebu angalia dates kwanza.
Akamwambia
Nipatie simu yangu.
Niangalie dates.
acha nikuonyeshe date. Tulia, sutulie, sutulie.
Usiangalie, nipatie simu. Eh?
Sutulie. Si simu ulikuwa nayo.
Eh? Si nimewakataza kuna simu kwa hii simu msiende.
Sungoje, si simu umekuwa nayo.
Eh?
Acha nionyeshe bibi yako kitu hapa.
Hapana. Eh? Si
Acha
Si utulie babe, si utulie.
simu pepo ulikuwa nayo. Hii simu si ulikuwa si
sungoje.
Tulia,
Na
uliona jana.
nini? Kwani utakura kitu unanificha?
sungoje.
Eh? Sasa hakuna kitu
Hai.
Aya, na si kuwa mpole basi.
inaweza kuficha.
Unaona hii ilikuwa date 16. Ndiyo alitumiwa picha. Then huwa akamuuliza, unaona bado ni date 16.
Si dada amepass date 19.
Bado ni date 16. Aha. Haya. Unaona akamuuliza so pesa zangu unanilipa when? Hii ilikuwa date 19.
Usisikie huyo mtu.
Saa 9, unaona?
Yeah.
Huyu mtu usisikie mambo yake.
So pesa yangu unanilipa when?
Yeah.
Juu naona nikimaliza kazi leo. Aha. Huwa akamwambia we maliza kazi kwanza then pesa yako nitakupatia.
Hiyo ni date 19. Yeah. Hey.
Naweza pokonya hiyo simu.
Levi nini? Hii ni nini Levi?
Nipatie simu yangu.
Hii ni nini Levi?
Nipatie simu.
Like seriously Levi, hey, mapenzi itanimaliza.
Umeona? Eh?
Yaani kutumefika extent ya kuwa bwana babangu sasa. Hey, Jehovah have mercy on me. Oh, have mercy on me.
Ndio maana ulikuwa unakwamilia simu.
Like seriously, ndio maana unakuaminia simu nisijue kenye naendelea.
Nipatie simu yangu kwanza.
Ndio maana unakuaminia simu.
Nipatie simu yangu kwanza.
Hey, Mungu wangu hii ni gani sasa? Hey, Jehovah have mercy. Yaani umefika extent ya kuwa baba yangu kwa sababu ya pesa. Ai. Na vile niliacha shule kwa sababu yako nikufuate. Nioleke na wewe. Hey, Levi, why, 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 Levi, why?
Eh, baby usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Levi, why?
Usikuwe hivyo, tulia, tulia, usikuwe hivyo.
Why, Levi, why? Levi, why?
Eh?
Kwa nini? Kwa nini Levi?
Mbona unasikia jirani mambo ya stranger?
Kwa nini Levi?
Eh, mbona unasikia mambo ya stranger? Acha kusikia mambo ya stranger. Eh?
Jesus Christ.
Hey, Levi.
Eh? Tumekaa na wewe kwa ndoa kwa amani, tulia.
Levi usinishike.
Eh? Mbona unalia sasa? Hmm? Huyu ni stranger umempata tu leo. Eh? Mbona usikie mambo yake? Hmm? Wacha kukua hivyo.
Why?
Hmm? Usikue hivyo.
Hey.
Mbona uwe babake lakini?
Usikue hivyo.
Hey.
Eh? Pia wewe nilikukataza.
Hey.
Nilikukataza.
Hey, Jehovah.
Eh? Tulia baby. Eh? Huyu mtu amekuja tu kuharibu mambo yetu. Eh? Venye tulikuwa tumejipanga ni kwa ajili ya kuzika baba yako. Eh? Wacha tuendelee na hiyo shughuli, usijiweke kwa mambo ya stranger. Unaona venye ameharibu mipango zenye tumekuwa nayo. Eh? Siwezi uua baba yako. Tulia. Eh? Wacha kulia. Usilie Diana. Hmm? Nyamaza kulia. Unajua venye nakupenda kweli. Eh? Baba yako siwezi kumuua. Eh? Amekuwa kama baba yangu. Eh? Nimeshughulika na yeye mambo mengi. Ni ugonjwa tu ndio yenye imemuua. Wacha kulia.
Mbona uwe babake lakini?
Wacha kulia. Wacha kulia. Pia wewe nilikuwa nakukataza hii mambo ya kuenda kwa simu yangu au eh?
Lakini mbona uwe babake?
Sasa unaona mambo yenye imeleta.
Mbona uwe
Nilikataza nisione wewe
naweka tu vitu ziko kwa simu yangu bro.
Imeleta mambo.
sikusikia.
Mimi nimesoma vitu lakini mbona
Sasa nimebaki bila wazazi.
Nyamaza, huyu mtu asifanye tukakosana.
Huyo ndiye alikuwa tu mzazi, nimebaki.
Unajua tuko venye mipango yenye tumepanga. Eh? Usilie, eh? Usilie, usinipige tafadhali. Hmm?
Levi, why, why?
Eh? Tulia, tulia.
Kwa nini?
Eh? Tulia.
Mbona babangu?
Eh? Wacha kulia. Hmm?
Mbona babangu Levi?
Eh? Huyu ni stranger tu mwenye ameleta hii maneno. Hmm? Baba yako nilikuwa nampenda, siwezi nikamuua. Hmm. Hiyo mambo yenye unaona hata sijui nani ameweka kwa simu. Eh? Hiyo mambo siyajui nani ameweka kwa simu. Eh? Hmm. Nyamaza, sisi tuendelee, tuendelee na shughuli zenye tumekuwa nazo. Tunajua mipango yenye tumekuwa nayo. Eh? Unajua mipango yenye tumekuwa nayo.
Wewe mambo nilikukataza mambo yenye unaleta hapa.
Wewe ngoja. Diana.
Eh? Nilikukataza unafanya hivi.
Diana. Diana.
Eh? Unaona mambo yenye umeleta.
Diana. Wewe si wasaidie bibi yako. Si wewe bibi yako ameanguka na si umsaidie.
Unaona mambo yenye umeleta. Unaona mambo yenye umeleta.
Sasa mimi unapigana na mimi.
Unaona mambo yenye umeleta. Unaona mambo yenye umeleta.
Shika simu yako bro.
Eh? Nipatie simu.
Hii simu yako hata sikupatie. Hebu saidia bibi yako, tusaidie kwanza bibi yako.
Eh, unaona mambo yenye umeleta. Eh, nilikukataza.
Si ni bibi yako?
Eh?
Si ni bibi yako?
Nilikukataza. Eh? Unaona shida yenye umeleta.
Diana.
Eh?
Diana.
Unaona shida yenye umeleta.
Diana.
Eh? Hiyo shida yenye umeleta hiyo.
Diana.
Eh?
Diana. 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 Wewe si usaidie hapa bibi yako.
Nipatie simu yangu.
Simu yako sikupatii bro, saidia bibi yako kwanza.
Nipatie simu. Nipatie simu.
Saidia bibi yako. Diana.
Nipatie simu niende. Fanya hivi, wewe ndio umeleta hii maneno, utashughulika na yeye.
Diana. Diana. Diana.
Utashughulika tu na yeye.
Diana. Director, hebu katu mkamu nisaidie. Katu mkamu nisaidie. Wewe kamu saidie bibi yako.
Hiyo simu.
Si ni bibi yako?
Wewe ndio umeleta hiyo shida, utashughulika na yeye.
Diana. Diana. Diana.
Wewe utashughulika na yeye.
Diana. Mbona toroka? Diana. Director, hebu katu kama unisaidie. Diana. Sasa hapa naanzia wapi Diana? Diana. Kama nisaidie, kuja mnisaidie.